Exclusive za Imelda Mtema.
Wengi wao waga wanajua mambo ya fashion, labda wale wasichana wanaochipukia ndo wao wanajua mambo ya fashion, uvae vipendeze, lakini wewe Jadol nakuona ni najua kabisa ni mtu ambaye kidogo umeenda age kidogo, lakini bado ni mtu ambaye unapenda fashion. Lakini pia mtu akikukuta njiani anaweza asikusalimia akwambie mambo.
Unajua kiukweli tukiangalia kiuhalisia, mimi naamini nimezaliwa nayo kwa sababu napenda tu. Kwanza I'm shopaholic, yani ni yule mtu ambaye nikiwa na hela najua kushop tu. Nikiona mabegi nimo, nikiona viatu nimo.
Kwa mwaka huu Mama Jadol umejiandaaje?
Tunachofurahia au kinachotupa amani ni kuona kila mtoto anakwenda shule amependeza kama mtoto mwenzie, kusiwe na utofauti, na hapa ukiwepo usiwe mkubwa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe Imelda nimeshaenda shule bila viatu. Kwa hiyo najua ile bullying ikoje. Tukaona kwamba sisi wanawake tunaopenda fashion, sisi kina mama kama walezi siku zote, kama unaweza kununua nguo ya 100,000 kwa Mama Jadol, pia unaweza kununua uniform moja tu ya mtoto mmoja. Kwa hiyo tukiona watoto wote wanaenda shule kwa furaha na wanafanana, hakuna tofauti mkubwa, itamjengea mtoto confidence. Kwa hiyo ndio furaha yetu sisi. Sasa hivi listi ndogo tu ya watoto 5,000, lakini tutafanya tu pale tunapoweza. Tutakuwa na viongozi wa serikali kama waziri wa viwanda na biashara atakuwepo.
Kwa ili mtu aweze kuja kuwepo pale na anataka kuchangia, atachangia kwa kiasi gani?
Hii ni fundraising, eh? Niseme ni kama tuseme sadaka.
Sadaka.
Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu kwamba utoe kiasi hiki kwa sababu unataka, hapana. Lakini kama unataka kuja, please wasiliana na mimi, namba zangu ziko hapo chini. Karibu sana, nitakukaribisha na utatoa mchango wako au utatoa msaada wako, na kama unataka kuungana nasi siku hiyo, basi tutakuwa na listi yako, tutakukaribisha.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Ijaka Belege, na leo ni siku nyingine tena tumekuja kumtembelea mwanamama mchapakazi kabisa, lakini pia mwenye lebo yake ya Jadol. Huyu anaweza kufanya vizuri sana kwenye mambo ya fashion, ukatoka ukapendeza, wale watu wanene wembamba wote akiwaweka kati, mnatoka mnapendeza. Basi leo tunaenda kuzungumza naye. Mama Jadol mwenyewe anaweza kutueleza ni kitu gani ambacho kipo, na nimeona ni vyema kuja kumtembelea tena siku nyingine kama anavyofanyaga. Najua kuna vitu anavifanya kila mwisho wa mwaka ambavyo ni vitu vizuri sana kwa jamii. Twende tukazungumze na Mama Jadol tujue nini ambacho amekiandaa kwa mwaka huu. Mama Jadol, habari?
Salama kabisa Imelda, habari za kwako?
Salama, habari za siku tele.
Shukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri
Maana sisi tunakutana kila baada ya mwaka.
kabisa, huwa tunaonana kwa mwaka mara moja.
Mama Jadol, kwanza unaendeleaje na mambo yako? Maanake mara ya mwisho tulikuwa tunakuja kuzungumzia mambo ya watu wanene. Unajua watu wanene walikuwa wamejikatia tamaa, hawana nguo akapendeza, lakini ukaambia hapana, watu wanene mnapendeza na mnaweza mkavaa. Hebu niambie kwanza unaendeleaje kwenye hizo harakati?
Kwa kweli tunaendelea vizuri na nafikiri Watanzania wameipokea brand vizuri kabisa. So tunaenda vizuri, tunaendelea kupata wateja wapya kila siku. Na sio ndani ya Tanzania tu, hata nje ya Tanzania, kwa sababu tuko very stylish, nguo zetu tunafanya ubunifu makini tunasema. Kwa hiyo wateja wanaongezeka, tunamshukuru Mungu.
Aha. Na vipi kuhusu tuzo? Nakumbuka mara ya mwisho ni ulibeba tuzo eh?
Tuzo ninazo nyingi, nafikiri na 5. Na 5 ambazo nimepata nchini Nigeria, nimepata Tanzania, nimepata Marekani, na Zambia. Kwa hiyo
Kwa kweli maanake kama umepata tuzo ambazo ni nje ya nchi yetu, ina maana basi kazi yako inaenda inapaa siku hadi siku.
ukifanya kazi nzuri inaonekana.
Aha.
Kwa kweli ukifanya kazi nzuri inaonekana. Hata wabunifu wenzangu na washauri tu kwamba wapambane kufanya kazi, kwa sababu sipendi kuongelea kutafuta jina, napenda kuongelea kutafuta kazi mpya. Kwa hiyo nawashauri wachape kazi kuliko kutafuta jina.
Aha. Wengi wao waga wanajua mambo ya fashion, labda wale wasichana wanaochipukia ndo wao wanajua mambo ya fashion, uvae vipendeze, lakini wewe Jadol nakuona ni najua kabisa ni mtu ambaye kidogo umeenda age kidogo, lakini bado ni mtu ambaye unapenda fashion. Lakini pia mtu akikukuta njiani anaweza Asikusalimia akwambie mambo.
Unajua kiukweli tukiangalia kiuhalisia, fashion inakuwa ni inborn, ni talent, ni kitu ambacho umezaliwa nacho.
Yeah.
Kwa hiyo ukizaliwa nacho unatakiwa uwagawie wenzako au uwafundishe wenzako. Kwa hiyo mimi naamini nimezaliwa nayo kwa sababu napenda tu. Kwanza I'm shopaholic, yani ni yule mtu ambaye nikiwa na hela najua kushop tu. Nikiona mabegi nimo, nikiona viatu nimo. Kwa hiyo kwa sababu nimezaliwa nayo, ni gift ambayo nimezaliwa nayo, haiwezi kutoka hata nikiwa na miaka 80. Yeah. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi ni kuwagawia wenzangu au kuwafundisha wenzangu, kuweka habari au fashion nje pale watu waione.
Sasa kwa mwaka huu Mama Jadore umejiandaaje? Kwa sababu nakumbuka mwaka jana ulifanya fashion show, lakini ulikuwa kwenye uchangishaji wa vifaa vya shule kwa mashule ambao wako katika mazingira magumu au wanafunzi, mnaogawia wanafunzi moja kwa moja. Sijajua mwaka huu umeandaaje na ni kama hiyo umejipangaje?
Mwaka huu kama ada yetu sisi wa mama au niseme wateja wetu na mimi mwenyewe, tunachofurahia au kinachotupa amani ni kuona kila mtoto anakwenda shule amependeza kama mtoto mwenzie, kusiwe na utofauti, na hapa ukiwepo usiwe mkubwa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe Imelda nimeshaenda shule bila viatu. Kwa hiyo najua ile bullying ikoje, na ile inaweza kukusababishia usifocus darasani, usisome vizuri, mwisho wa siku unafeli, lakini ulikuwa na uwezo wa kusoma, ila kwa sababu tu ya ule unadhifu hauna kama wenzako, inakupunguzia, unakuwa mtoro shuleni, hutaki kwenda, huifurahii shule kwa sababu tu ya ile bullying ya watoto wenzako, na kwa sababu hauna uniform au hauna hata ile kifungashio cha kubebea madaftari au nini.
Kabisa.
Kwa hiyo tukaona kwamba sisi wanawake tunaopenda fashion, sisi kina mama kama walezi siku zote, kama unaweza kununua nguo ya 100,000 kwa Mama Jadore, pia unaweza kununua uniform moja tu ya mtoto mmoja. Kwa hiyo tukiona watoto wote wanaenda shule kwa furaha na wanafanana, hakuna tofauti mkubwa, itamjengea mtoto confidence. Kwa hiyo ndio furaha yetu sisi Jadore na wateja wangu.
Sasa hii inakuwaje? Unafanyaje? Inakuwa ni fashion show, lakini pale inakuwaje na ni siku hiyo kama mmeandaa mwezi huu ni lini na ni nani ambao watakuwepo ndani ya hiyo uchangishaji wa hivyo vifaa vya watoto?
Kwa swala kubwa pale litakuwa ni ku showcase au kuonyesha chapa yetu, nguo zetu ambazo tutakuwa na new collection. Na tutakuwa na viongozi wa serikali kama waziri wa viwanda na biashara atakuwepo. Alafu nguo zote ambazo zitakuwa showcased siku hiyo na nyingine nyingi ambazo tutaziuza, 80% zinakwenda kwenye uniform za watoto wasiokuwa na uwezo. Yeah.
Na kwenye hii mnawezaje kuwafikia mashule au wanafunzi ambao mnajua hawa hawana viatu, hawana uniform, hii inakuwaje?
Ukitaka kumsaidia mtu unamtafuta. Yeah, kwa hiyo tumeenda kwenye sehemu mbalimbali za Dar es Salaam. Kuna watoto ambao wanataka kuanza shule lakini tu hawana uwezo wa kununua uniform, aidha hawana wazazi au wazazi hawana uwezo au kwa sababu tofauti tofauti tu kwamba wanakuwa hawajiwezi. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna deal na fashion, sisi tuna deal na mavazi, tukaona pia tuwavalishe watoto wetu. Kwa hiyo ndio maana tuna msemo wetu unasema charity never go out of fashion. Yeah.
Na mnatarajia sasa watoto wangapi mtaweza kuwasaidia kuwavalisha kama ni viatu, kuwavalisha uniform?
Tuna listi sasa hivi, listi ndogo tu ya watoto 5,000, lakini tutafanya tu pale tunapoweza, ila tunatoa wito kwa kina mama wengine, jamii kwa ujumla, Tanzania yote atakayesikia anataka kuchangia, itakuwa ni vizuri sana tumvalishe mtoto wa Tanzania ili tujenge taifa lilokuwa bora na lenye furaha kesho.
Sasa na hii ambayo mnaifanya ya uchangishaji na fashion show tuseme, inaweza mtu yote akaja au kuna taratibu gani ili mtu aweze kuja naye kama ana chochote aweze kuchangia?
Kuna taratibu. Kwanza kabisa tutakuwa na kama coupon ambayo kama ukichangia, unataka kuja kuchangia siku hiyo, ukichangia tunakupa coupon ambayo utakuja nayo pale. Tutashiriki chakula cha jioni pamoja na tutakuwa na waziri pale. Kwa hiyo tutaendelea kufanya fundraising ili tu kuwezesha watoto wetu waweze kwenda shuleni wakiwa na furaha.
Ulisema kwamba mtu anaweza akamchangia mwanafunzi uniform moja. Kwa ili mtu aweze kuja kuwepo pale na anataka kuchangia, atachangia kwa kiasi gani?
Au mna kiwango cha mtu kuchangia?
Hii ni fundraising, eh? Niseme ni kama tuseme sadaka.
Sadaka.
Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu kwamba utoe kiasi hiki kwa sababu unataka, hapana. Lakini kama unataka kuja, please wasiliana na mimi, namba zangu ziko hapo chini. Karibu sana, nitakukaribisha na utatoa mchango wako au utatoa msaada wako, na kama unataka kuungana nasi siku hiyo, basi tutakuwa na listi yako, tutakukaribisha.
Aha. Na sasa mtu kwa sababu akitaka kujua details zaidi anaweza kaingia kwenye peji yako ili aweze kupata nani vizuri, na nilitamani kabisa uambie watu hiyo tarehe na sehemu na nani, ili najua kabisa kuna watu ambao huu mwisho wa mwaka bwana, kuna watu ambao wanataka kutoa sadaka zao, lakini kuna watu ambao wanaona hata basi mwingine anaweza sitaweza akabeba ma uniform huko akaleta.
Kwanza kabisa niseme nawakaribisha sana tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2023 pale Serena Hotel. Siku hiyo kuanzia saa 12 tutakuwepo pale tukijaribu kuchangisha tuweze kupata uniform za watoto wetu. Karibuni sana. Kama una kitu kingine, hata kama ni tayari unazo uniform mkononi, wewe tunaomba tu tuwasiliane, alafu unikabidhi siku ya kwenda kuzikabidhi, tutakuita na wewe tutaenda pamoja.
Na kwa mawasiliano labda ungetajia namba zako.
Kwa mawasiliano ya Mama Jador ni 0652645900. Wanasema 0652 645 900.
Aha.
Ndio.
Haya basi Majador, mimi nafikiri mpenzi mtazamaji, watu mbalimbali, kuna watu ambao wana mioyo yao mema kabisa na wanapenda sana mambo ya kusaidia jamii na wanajitoa kweli kweli, naamini watakuwa wameweza kukusikia. Hiyo tarehe 16 wataungana na wewe moja kwa moja bila shaka, hilo sina tatizo na labda kama una kitu cha kuongeza Majador.
Karibuni sana. Sina cha kuongeza Melda, nashukuru sana kwa kunitembelea na nawashukuru Watanzania wote ambao wananisikiliza na ambao wataungana nami kwenye kutengeneza au kununua hizi uniform za watoto. Na wapendeni sana Watanzania, kazi iendelee.
Kazi endelee. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, kawaida yangu mara nyingi kiukweli kabisa napendaga kumtembelea Mama Jador, na si tu kwa sababu nampa upendeleo, hapana, ni kwa sababu namuona ni mwanamke ambaye anapambana, amepambana mpaka amefika kile kitu ambacho alikuwa anakipambania. Ni kitu ambacho alikuwa anacho tangu akiwa mdogo, lakini hakukata tamaa. Sio kwamba hajaanguka, alishawahi kuanguka mara nyingi sana, lakini akaona kwa nini nikate tamaa. Basi mimi ni Melda Mtema, nyuma kamera niko naye Jaka Belege, na hii ni EXCLUSIVE Melda Mtema. Nilipata nafasi au nikapenda kabisa kuja kumtembelea Mama Jador, lakini kwa bahati nzuri nimekuta na kitu chake kizuri kabisa cha kuchangia watoto uniform. Hii kwa kweli imekaa vizuri sana. Ungana basi na Mama Jador, chochote ulicho nacho ungana naye ili basi iwe ni sadaka yako mwisho wa mwaka huu. Nakushukuru.